Mataifa yote, msujudieni yeye Yahweh. Yeye ni mwenye wivu kwao wanaoabudu sanamu. Kila goti lipigwe, kila nafsi ikiri, Yehova ni Bwana. Mcheni yeye, kwani siku ya hukumu yake imekuja. Kabila, lugha, jamaa, mataifa yote, mcheni yeye Bwana. Mcheni Mungu enyi mataifa yote, msujudieni yeye Yahweh. Yeye ni mwenye wivu kwao wanaoabudu sanamu. Kila goti lipigwe, kila nafsi ikiri, Yehova ni Bwana. Mcheni yeye, kwani siku ya hukumu yake imekuja. Kabila, lugha, jamaa, mataifa yote, mcheni yeye Bwana. Anastahili ibada, utukufu na heshima. Pigeni magoti enyi wanadamu, mwabuduni Mungu pekee. Yeye aliyenena vikawa, anastahili kutukuzwa. Wote waabudu sanamu ni chukizo mbele zake. Anastahili ibada Mungu Yahweh. Basi mcheni, mwabuduni yeye tu. Anastahili ibada, utukufu na heshima. Pigeni magoti enyi wanadamu, mwabuduni Mungu pekee. Yeye aliyenena vikawa, anastahili kutukuzwa. Wote waabudu sanamu ni chukizo mbele zake. Anastahili ibada Mungu Yahweh. Na basi mcheni, mwabuduni yeye tu. Tumwabuduni nani enyi wanadamu, kila goti lipigwe kwa Yahweh. Wapumbavu wanasema moyoni, eti hakuna Mungu. Waabudu sanamu wataaibika, wakikataliwa. Wamepotosha ibada wakiziabudu sanamu zao. Ni Baba Mungu pekee muumba mbingu nchi wa kuabudiwa. Tumwabudu ni nani enyi wanadamu, kila goti lipigwe kwa Yahweh. Wapumbavu wanasema moyoni, eti hakuna Mungu. Waabudu sanamu wataaibika, wakikataliwa. Wamepotosha ibada wakiziabudu sanamu zao. Ni Baba Mungu pekee muumba mbingu nchi wa kuabudiwa. Anastahili ibada, utukufu na heshima. Pigeni magoti enyi wanadamu, mwabuduni Mungu pekee. Yeye aliyenena vikawa, anastahili kutukuzwa. Wote waabudu sanamu ni chukizo mbele zake. Anastahili ibada Mungu Yahweh. Na basi mcheni, mwabuduni yeye tu. Anastahili ibada, utukufu na heshima. Pigeni magoti enyi wanadamu, mwabuduni Mungu pekee. Yeye aliyenena vikawa, anastahili kutukuzwa. Wote waabudu sanamu ni chukizo mbele zake. Anastahili ibada Mungu Yahweh. Na basi mcheni, mwabudu.
Ibada, utukufu na heshima. Pigeni magoti enyi wanadamu, mwabuduni Mungu pekee. Yeye aliyenena vikawa, anastahili kutukuzwa. Wote waabudu wa sanamu ni chukizo mbele zake, anastahili ibada Mungu Yahweh. Na basi mcheni, mwabuduni yeye,